Natamani ujue nafasi yako mwanamke. Natamani ujue nafasi yako kama binti. Na uende mbele za Mungu kudai haki yako. Kuna namna pia ambapo yumkini sisi wenyewe tumekuwa sababu ya kuzifunga nini? Baraka zetu. Ambao unakuta hata ukienda kumuuliza Mungu, Mungu anasema sihusiki. Yaani mimi sihusiki mbona? Kwenye hii shida yako sihusiki. You are the one, yani it's you. Juzi tukiwa kwenye mkesha na Tugenage tukawa tunajifunza neno moja, akasema unatakiwa wakati mwingine muulize Mungu kwa nini hajibu maombi yako. Wangapi mlisikiliza hilo somo? Wengine unajua Mungu ukimwomba alafu ukaona hajibu, you keep quiet. Unasema ah basi. Unataka umuulize, je, nimekosea kuomba? Haleluya. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Habakuki sura ya kwanza, Habakuki analalamika tu. Angalia, hutaki kuangalia wale ambao hawaendi sawa sawa na wewe ndio wanafanikiwa. Wale ambao wako wema hawafanikiwi. Maombi yake ni manunguniko, manunguniko, manunguniko. And God kept quiet. Hallelujah. Kuna watu ambao tukienda mbele za Mungu mwanzo mwisho hakuna prayer point, ni malalamiko. Biblia inasema kwenye Isaya 43:26, leteni hoja zenye nguvu. Hoja. Hoja. Ndio maana Mungu akamuuliza Bartimayo, unataka nifanyie nini? Because unaita tu Mungu ni rehemu, ni rehemu. What do you want me to do for you? Hallelujah, watu wa Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu akinyamaza, usinyamaze. Ndio maana hapa Habakuki sura ya kwanza ya kitabu cha Habakuki alilalamika. Lakini Habakuki sura ya pili, Biblia inasemaje? Nami nitasimama katika zamu yangu, nisikie kile ambacho Bwana anasema kwa habari ya kufanyaje? Kulalamika kwangu. Ina maana hapa alirudi kwa Mungu kumuuliza, God, what is happening? Ambia wewe unalalamika. Mimi sijasikia hoja yenye nguvu hapo. Ndio Mungu akamwambia iandike chozi. Unajua anaposema iandike chozi, write your visions. What do you want me to do for you? Malengo yako ni nini? Unataka kuolewa lini? Maana Mungu nipe mume lini? When? Na nani? Anipe tu yoyote. Kuna watu wanasema leta soda yoyote, ama soda inaitwa yoyote. Go specific to God. Kitu gani unataka afanye kwa ajili ya maisha yako? Sio namwambia Mungu naomba nipatie gari gani? Haleluya. Unataka gari? Mungu naomba kutana na mimi Bwana. Nipatie gari langu. Kuna hadhi ya jamani. Kuna sijui kuna magari, kuna Ford, sijui Alphard, sijui Prado, sijui whatever. Lexus. Unataka gari gani? Mtu mwambia Mungu nipe gari. Yaani hiyo anaweka tu huko pembeni. Anaenda kwa wale ambao wana specification. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akamwambia, ukisoma hapa historia, baadaye huyu Balaamu aliamua, Mungu alimwambia okay, I allow you to go. Maana walimfuata mara ya pili. Wale watu ambao Baraka aliwatuma wakamfuata tena mara ya pili. Twende Bwana. Akamwambia hamna shida. Mungu akamwambia just go. Lakini Mungu naye wakati mwingine haeleweki. Na hajataka tumuelewe kwa sababu ukimuelewa utamzoea. Unajua mtu akishakuelewa na kuzoea, kuna namna anakuchukulia poa. Kwa Mungu hatakagi watu wamuelewe. Imagine Mungu mwenyewe amemruhusu Balaamu akamwambia okay go. Yuko njiani anataka kumuua. Yule alikuwa punda. Yule punda yuko njiani anaona malaika ameshika upanga. Anataka kufanyaje? Kumuua yule Balaamu ambaye Mungu mwenyewe amemruhusu aende. Yule punda akawa anazuia ili bwana wake asipigwe. Ana nani? Sasa yule Balaamu akaanza kupigana na punda, anamtandika pia. Hivi have you heard punda anaongea? This story is so interesting. Yule punda akasema, siku zote nimekuendesha vizuri, sijawahi kufanyia ubaya. Unathubutu kunipiga? Kama mimi nilikuzuia. Mungu akafungua macho ya Balaamu akaona malaika aliyeshika upanga aliyetaka kumuua. Kwa Mungu Bwana, mimi nasema Mungu ni Mungu tu. Imagine anamtumia punda kuongea. Lakini Mungu ni wa rehema. Balaamu akafika mpaka kule, ikajengwa madhabahu, zikaleta sadaka, lakini kila akitaka kutamka laana Chake ndivyo atakavyokuwa. Hao watakao kukalia kikao wakitaka kukunenea usizae, unashangaa unapata mapacha. Wanasema usiolewe, unashangaa unapata mume mwema. If you believe, say amen. That's how God works. Ajidai na watoto wake kila siku tu kwa post. Ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangu, najivunia kile ambacho Baba amenipa. Sasa wewe unasema huyu naye kila siku tu post watoto wake, jamani tumechoka. Kubarikiwa kutakuwa mbali na wewe. I'm telling you. Bwana asifiwe. Ndio maana pastor, naomba nibarikiwe, nitamkie baraka nipate mapacha. Nilipopata mapacha walikuja kubariki kunibariki. Did you come to bless me? Did you come? Biblia inasema apokeaye nabii kwa sababu ni nabii atapata thawabu ya nani? Hii! Sasa wewe unanisubiri ni tukutane barabarani nikuwekee mikono. Niendagi hivyo mtu wa Mungu. Haviendagi? My dear, kuna jinsi ya kuteka baraka. Hey, umesikia? Kimbia kanunue baby show, baby wipes, pampers, niambie mama, nimekuja hebu na mimi nibariki. Mungu atakubariki. Lakini umesikiliza tu barabarani. Pastor, hebu na mimi connect. I connect, I tap. We don't tap like that. Hallelujah. Yeah, they don't go like that. Yaani ukiona kama unajua baraka hazinunuliwi, lakini kuna namna ya kuziteka. Fine. Unajua ukimwona mtu amebarikiwa, hey, mchungaji naye anajisifu, anajiona mwenyewe kajiona. Yaani yeye tu ndo anajionaga anapendeza. Hutakuja kupendeza. Wewe utakuwa unajisoia hivyo hivyo. Ukiona nimependeza, ndiye pastor you look nice. Mwah. Hiyo gari umenunua shilingi ngapi? Hebu nikuongezee nyingine ukanunue mengine matatu kama hayo. Hallelujah. Kesho Mungu atakubariki. Alipenda kulaani na yeye laana ikafanyaje?
Ikampata.
Yumkini unalalamika, pastor, nimelaaniwa, nimefanyaje? Angalia maisha yako, midomo yako ilikuwaje miaka 10 iliyopita. Ulikuwa ni wewe kila ukiona mtu unabinjua mdomo. Yaani kuna watu wa tofauti sana unajua kwenye maisha. Yaani kuna watu sijui Mungu angewawekaga tu kule wakaishi sijui msitu gani. Yaani kuna watu ukiona maisha yao they don't, yani hawatakiwi kujiassociate na maisha ya watu wengine. Yaani kuna mtu tu akiona umejenga tu nyumba, moyo unakuja. Wanajenga. Yaani sisi tu. Mama, njoo uulize siri ya sisi kujenga ni nini?
Amen.
Sio tu unajikunja na kubenua midomo na kuizungusha na kuirudisha. You will never grow. Find to know the secrets. Tena redioni nilisema hivi, huwezi kufanya mshumaa wako uwake sana kwa kuzima mshumaa mwingine. Hakuna namna. Haleluya. Mabinti ambao hamjaolewa, hautapata mume kwa sababu umefanya yule aliyekuwa kwenye ndoa aondoke. God has your portion. Bwana asifiwe. Hauwezi kupandishwa cheo kwa kusababisha mfanyakazi mwenzako afukuzwe kazi. Haviendagi hivyo. Kila mtu ana portion yake katika ufalme wa Mungu. Hivyo basi, ukiona mwenzako amefanikiwa, celebrate with her. Mimi nakumbuka nilikuwa natoa ushuhuda wakati huo zamani, nikiwa binti, sio binti mdogo sana, lakini nikiwa binti. Nina dada yangu mmoja rafiki alipata kazi Uingereza. Kwa alipopata ile kazi, I was so happy for her. Na nikamwambia Mungu, ninafurahia na ninaenda kupanda mbegu kwake. Na nitakuwa akija naenda kumpokea, akirudi siku naenda naye airport. Na nilikuwa nikienda pale na kanyaga pale ile ardhi, naambia natawala na miliki. Na mimi wakati wangu huko tu, hii siku moja mimi nitakupanda wewe ndege. Hallelujah. And I was so happy. I was doing it cheerfully. Yaani yote alikuwa akiniita kama ni rafiki yangu, ili mradi tu anashukia pale airport, nitaenda kwa gharama yoyote. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu hapa hata ndege hajawahi. Ukiambia jamani kuna mtumishi kampokea, tumpokee naye kama Mungu naye asitusumbue bwana, watu tuna shughuli zetu. Utapanda basi mpaka utayo matako yatachoka kwa jina la Yesu. Bwana tu unajua ni neema kukanyaga pale airport utamalaki pale. Haleluya.
Don't know. Nina miaka 8 sijapanda usafiri wa basi. Popote napoenda naendaga na ndege. Toka 2013 usafiri wangu ni ndege. Lakini nilijua jinsi ya kuconnect. Hasa kama juzi kati mwenyekiti ambaye jamani mama anakuja airport wakina nani wampokee? Watu kimya. Hapo kesho mtu anambia mama niombee na mimi nipande ndege. Wewe siku ile wakati nakuja kwa nini kuja kuconnect kule kule airport? Hey! Hallelujah. Ukiona sindikiza sindikiza watu, siku nyingine hata niulize mama lini tena usafiri na ndege twende wote nikubebee mabegi kule. Nika connect baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Then now, yani kuna namna vitu vingine huhitaji hata kuomba. You are wasting time. Lakini kuna watu ambao Mungu ana neema juu ya hivyo vitu. Ile tu Mungu akishakuunganisha nao na ukaijua ile neema ambayo iko juu yao, ukainyenyekea, automatically you get it. Jana sijui lini nilikuwa namuelezea mtu nilipokuwa Ujerumani. Nikiwa na mtoto wangu wa pili nilikuwa nataka kwenda kujifungua Marekani. Nilikuwa na rafiki yangu mzuri sana. Unajua pia angalia aina ya marafiki ambao uko nao. Nina rafiki mmoja tulikuwa tunaishi wote Kigamboni tukiwa single. Tulikuwa majirani tu, yani Mkenya mimi ni Mtanzania na alikuwa amepanga. Lakini always tulikuwa tukikutana, anasema Winnie, I wish siku moja nikaishi Marekani. Winnie, natamani siku moja nikaishi Marekani. Na mimi nikamwambia, na mimi niko siku. Yaani we are speaking the same language. Kwa baadaye mimi nilikuwa Moshi, Mungu akampa neema, akapata mume mzungu. Anaishi Marekani. Kwa nilipokuwa Ujerumani, siku moja tunataka kama Winnie, you remember those days? We used to say we want to go abroad. Nikamwambia, I remember, lakini Marekani sijaja. Niko Ujerumani, haleluya. Akasema sasa you will come. Nikamwambia yes I will come. Yaani nitakuja. Yaani hilo halifanyeje? Halipingiki. Kwa nikawa namwambia I connect. Ambia when are you coming? Nikamwambia nitakuja. Nilipopata mtoto wangu wa pili, kama sio watatu, nilikuwa nataka uende kujifungua kule. Lakini mambo hayakwenda sawa. Lakini nikamwambia Mungu kama auishivyo. Yaani rafiki yangu ambaye nilikuwa nakaa naye kijiwe kimoja, tunapanda dada moja yuko kule, na mimi nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipokuja Tanzania, Mungu akaniunganisha na mtu mwenye neema hiyo, ambaye yeye Marekani anaenda kama Kariakoo. The moment God connected me with him, na mimi Marekani ikawa kama nini? Na Mungu akanisaidia siku hiyo, siku ya kwanza nilikuwa na Marekani, she hosted me, yule rafiki yangu. Angalia watu unaoambatana nao my dear, wasije wakakuishia kule Geza Ulole. Bwana Yesu asifiwe. Angalia aina ya mtu ambaye umeamua kuambatana naye. Kwa sababu mtu ambaye umeamua kuambatana naye atadetermine miaka 10 utakuwa wapi. Trust me. Hallelujah. Yaani wale watu ambao umeamua kuambatana nao, mimi nina vijana wawili tulikuwa tuko pamoja. Nilikuwa sekondari. We used to preach. Unajua sisi msituone hapa mkafikiri injili tumeanzia leo. Yaani tumeanza nyuma. Toka niko form 1. Tunaandaa ibada, tunawaita wamama. Kuna aliyesoma Bulgarians hapa. Hawajaje. Wapo wa Machame. Tunaandaa wanafunzi. Wale ninawaita wale vijana, tunakuja tunahubiri. Saa nyingine walimu wanatuona wanatufukuza, lakini hatukuchoka. Tuka tunaandaa semina kule kule shule. Tunahubiri, tunahubiri. I was connected with them. Na Mungu pia kuna watu ambao alituma kuwa connected nao, wakaka wawili walikuwa wanakuja kufanya huduma mashuleni. Na wale tukawashika. Na sasa hivi Mungu amewapeleka mbali. Yupo Pastor Jesse ana kanisa hapo Mbezi Beach, Mbezi Juu. Yupo Pastor Goodluck Kyala, ana kanisa Mwanza. Yupo James Kalekwa. Huyo James ndio nilipokuwa niko shule, ndio anakuja. Mimi niko madarasa juu, wao wako chini. James Kalekwa na yeye ni mchungaji Dodoma. Yuko Pastor Billy ni mchungaji wa kanisa la Philadelphia Mwanza. So hao ndio ilikuwa kampani yangu. And you can see our destiny. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kesho yako itakuwaje, angalia watu ambao umeamua kutembea nao leo. Lakini pia ukitaka kujua sasa hivi ukoje, ukijiangalia ni matokeo ya watu ambao uliamua kutembea nao miaka 3 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa point yangu ni kwamba kitu cha kwanza, angalia watu ambao umeamua kuambatana nao. Wanafurahia mafanikio ya wengine? Au ni wale ambao akikaa tu ni kuanza kuwasengenya wenzake? Nilikuwa na rafiki wa hivyo, tukikaa jamani, hapa ni mtumishi. Tukikaa tu anaanza, yule au akipita tu mtu lazima Mtoe kasoro. Yeye naye alipovaa ile nguo yake kaona kapendeza. Sijui nini nini. Nikamwambia mama, I think this is not good. You should stop this. Tunajitia unajisi kila siku. Nadhani kama unapenda kuwa rafiki yangu, hebu acha hii tabia, sio nzuri. Sio nzuri. Tabia ya usengenyaji sio nzuri. Unatamani kumwambia mtu kitu, go direct mwambie. Itamjenga. Na yule mama nilimponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu ambao yumkini uko connected nao, mnamtenda Mungu dhambi kila siku. Kila siku hupigi hatua. Either mko kwenye usengenyaji au hamfurahia. Yaani mfano kuna there are people, kuna watu nawajua, akiona tu status ya mtu ana screenshot, anaenda inbox kwa mtu, shoga umeona? Yaani mimi ukinijia hivyo ninakwambia kushindwa kwa jina la Yesu. Go back. Shetani nenda nyuma yangu. Na wewe Biblia inasema kwenye Zaburi, msikae mabarazani pa watu wenye nini? Mizaha. Lakini pia anasema hivi, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia. Sasa watu mwanzo mwisho, toka asubuhi unawasengenya watu. Toka asubuhi unasengenya watu. Una screenshot message, una screenshot status, unachukua una copy message mtu kaweka Facebook, toka asubuhi mpaka jioni. Halafu kesho ukitoka hapo, hata ukienda kuomba, moyo wako umeshainama. Hakuna connection ya maombi. Mungu huwa hayupo kwenye usengenyaji. Mungu hayupo kwenye chuki. Mungu yupo katika kweli na utakatifu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sana watu ambao umeambatana nao. Usiwe watu mnaotamani wenzao walaaniwe kama huyu Baraki. Lakini pia nimekwambia kuna watu wengine hata ufanyeje, you'll be wasting your resources. You need blessing, go to them. Na sasa wamama hatufurahii mambo ya wengine. Hatupendi kabisa. Lakini ngoja niwaambie, mimi siri ambayo imenifikisha hapa, huwa nafurahia mambo ya wengine. Na nikiwa naweza ninaenda kujiconnect hata kwa sadaka. Naambia you did good. I need that grace. Pray for me. Hallelujah. Lakini sote umemuona yule, hutapiga hatua mtu wa Mungu. Biblia inasema alipenda kulani na laana ikafanyaje? Hakupenda kubariki, baraka zikaenda mbali. Hey, you need blessing. This is biblical. Ukiwa ni mtu wa laana, laana zitakurudia. Uko unasema oh, siolewi si nini? Yumkini wenzako walipoolewa waliwanenea mabaya. Zile laana zikarudi kwako. Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtafanyaje? Kipimo kile unachopima ndicho kitarudi kifuani mwako. Lakini wewe zaidi utazidishiwa na kusukuasukiwa. So if you press, blessing will come to you katika hali ya kushinikizwa na kusukiwa. Lakini pia ukilani, laana zile zinakuja kwako. Usiku kuna maombi yale ya vita mimi wanafanya. Kuna kitu kibaki moja, mimi nasema back to sender. Back to sender 7 times. 7 times. Yaani ukisoma kwenye kitabu cha Daniel, wale watu ambao waliwachukua kina Daniel kwenda kuwatupa, ule moto uliwadaka wao? Uliwaunguza? Huwezi kumuingizia mtu kwenye ubaya wao ukabaki na baraka. Halafu hata wale ambao mko maofisini, usimchonge chonge mwenzako mabaya kwa bosi wako. You have nothing to vuna. Hutavuna kitu kizuri. Hata kama ukiondoka pale kazini, wewe hutapandishwa. Na hata ukipandishwa, Biblia inasema ukiinuliwa na mwanadamu hata kushusha tu. Hata kushusha tu. Ogopa mtu ambaye anataka umpelekee umbea ili wewe akuinue. Kuna wengine watampelekea umbea kuhusu wewe, watainuliwa, utashuka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hating someone because she or he's rich than you will not make him poor like you. Yaani kwa mfano mimi Mungu amenibariki, ukanichukia, haitanifanya mimi niwe kama wewe. Never. Bwana asifiwe sana. Na wanawake zaidi tupone. Being jealous of someone because she has wisdom in certain area and she does better than you will not make her to be unwise like you.